Yeah. Kila nachofanya tu kwangu ni bure tu, chesha hewani juu nazofu na hari mguu nyingi safari tu zaisha hewani juu kwamba utamu wa mapenzi ndio uchungu wake.
Una shida gani? Labda nimekukwaza, niambie. Yaani hata hiyo nazi nimekupa tangu nikupe kusaga nazi husagi. Yaani embo usaga nazi bwana nikaunge maharage. Kama hutaki kuniambia, sawa.
Mama, wewe pindi unapoona babu ulichukua mtu alikuchagulia.
Swali jepesi lakini wakati huo si tunaolewa tulikuwa hatujuani na wanaume. Wazazi wetu ndio walikuwa wanajuana, wanajua mtoto wa huyu ana tabia gani na huyu ana tabia gani, mnaunganishwa, mnakuwa mke na mume, ndio tulivyokuwa tunaishi.
Mama, ilikuwa ni nyinyi, sio sasa sisi.
Unamaanisha nini yani?
Mama, naamini kila ndege hutoka kwenye mti upendao.
Hapo ndio ulipokuwa napataka. Yaani uko sahihi kabisa. Wewe Mkwayu hakuwa anakupenda, bali wewe ndio ulikuwa unampenda Mkwayu, na ndio maana alikuwa anakutumia kama ngoma, akufaa kupiga, kufanya hivyo, akulalie nje kwa wanawake wengine, kwa sababu alikuwa hakupendi. Wewe ndio ulikuwa unampenda Mkwayu. Ila kwa huyu wa sasa hivi nina uhakika yeye ndio anakupenda.
Mama, utausemaje moyo wake? Unajuaje kama mkoyo kwa anipendi?
Anayekupenda atakuheshimu, anayekupenda ni hawezi kukupiga piga kipumbavu. Sasa nikwambie Mwajuma, hilo neno lako la Mkwayu hapa kwangu hapa iwe mwanzo na mwisho wake. Sitaki kumsikia Mkwayu hapa ndani ya nyumba yangu. Sitaki kusikia Mkwayu Mkwayu. Saga nazi niunge maharage, mimi njaa inaniuma. Mletea upumbavu Mkwayu Mkwayu, mnaletea ujinga. Saga nazi huko, mimi niunge zangu maharage.
Yeah. Kila nachofanya tu kwangu ni bure tu, chesha hewani juu nazofu na hari mguu nyingi safari tu zaisha hewani juu kwamba utamu wa mapenzi ndio uchungu wake.
Wewe boya umeambiwa tano unafanya alafu wewe boya wewe. Boya wewe. Yaani wewe boya ndio unataka kujidumbukiza hadi kichwa humo humo. Alo hapo sawa ndugu yangu umejioverdose, umeambiwa tano umeweka 15. Kwa hiyo unahisi kama matatizo yote yanaishia humo.
Mwanangu. Ni bora shida hizi kwa unazopata kila siku yani.
Dawa zinachemka utafikiri unachemsha maharage.
Amna nyingine kunawa kunywa.
Yaani wewe mwanangu wewe kweli wewe boya. Wewe oya wewe oya wewe sikiliza wewe kwanza. Sikilia. Yaani wewe matatizo yako leo, matatizo yako yote yameisha kabisa, yameisha kabisa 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 kabisa.
Unaona eh?
Alafu leo Ijumaa umesikia huko msikitini. Wakati wewe unapata dawa na shehe huko anakupa dawa. Umesikia? Nasikia. Sasa tayari sio mpaka kwenye masikio utafikiri sasa unataka kujisikilizia kuna
Unaweza kabakia shida humo.
hapo tayari sinyanyuka.
Kila nachofanya tu kwangu ni bure tu, chesha hewani juu nazofu na hari mguu nyingi safari tu zaisha hewani juu kwamba utamu wa mapenzi ndio uchungu wake, na leo nakula kijiti chake. Oh. Nahisi bado nahisi bado, nahisi moyo bado nahisi bado, maana kuna cha sio rahisi, siwezi fosi. Nahisi bado nahisi bado, nahisi moyo bado nahisi bado, maana kuna cha sio rahisi, siwezi fosi. Kapita na moyo Kwangu yanaleta lawama, kwangu yanaleta msiba, mapenzi si ya kawaida. Nimeshafosi mama mkwe anipende, si lolote wapi. Nimeshafosi baba mkwe anipende, si lolote wapi. Yeah. Nahisi bado nahisi moyo bado nahisi, maana kuna cha sio
Nataraji nikuite we wangu mpumbazi, nipate kukupa vyote, wenginewe hawawezi. Shika waipate pate mwenyewe wote. Una nini? Eh? Una nini Mwajuma mwanangu? Una nini? Eh? Oh. Una nini? Eh? Umekutwa na nini? Tumbo linauma. Eh?
Mama, Mkwayu anatafutwa. Nimepita kwa baba anatafutwa na polisi.
Eh? Maskini. Anahangaika hivyo.
Mama, kumbe unampenda Mkwayu.
Yaani si kwamba nampenda Mkwayu, ila nawaonea huruma hao polisi wanaohangaika kumtafuta Mkwayu. Nataka nisaidiane nao, nawe nimtafute apatikanike kwa haraka. Yaani unakaa mimi unanipa wasiwasi, roho yangu nahangaika kwamba una nini mtoto wangu eti Mkwayu. Wewe Mkwayu amekupa nini wewe? Lazima niende nikawasaidie kumtafuta mpaka apatikanike. Wewe bado Mkwayu unakaa unakuja unanipa pressure mimi, eh? Nakaa sina raha, najua una tatizo gani Mkwayu. Wewe hujui kama ni mjamzito tena ya mtu mwingine. Unakaa kuwaza tu Mkwayu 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 kitu gani? Nakwambia nafanya juu chini. Wamembandikia wapi kwanza niende nikamwangalie, maana nataka niende nikazipata hizo namba za simu.
Mama, kwa nini unamchukia lakini Mkwayu kwa kukosea nini? Kumbuka naye yule binadamu kama watu wengine.
Sasa ngoja nikwambie, mimi nataka naenda kutafuta hilo bango mpaka ni
yeah. Kila nachofanya tu kwangu ni bure tu, chesha hewani juu.
Ehe. Yaani mwanangu kwanza afadhali nimekuona yani.
Eh, niambie kaka.
Niambie kaka. Wewe. Hakuna cha vipi kaka, hakuna cha vipi kaka.
Tatizo kaka.
Baba wewe ujue sio mtu mzuri wewe. Yaani mwanangu unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho, mtu anaonekana mwema kabisa. Yaani kumbe ni kondoo aliyovaa ngozi ya chui.
Kaka, kuna ubaya wote nimekufanyia ndugu yangu?
Yaani wewe mimi nakaa na wewe pale nyumbani, kumbe mwanangu wewe ni mnyama, wewe ni muuaji. Yaani huko Manzese kote kila unapopita wewe umechafuka, unatafutwa.
Ah, kaka.
Unatafutwa. Na polisi kibao wamezagaa wanakutafuta wewe. Sikiliza ngombe.
Ah, kaka kuwa serious bwana. Mimi natafutwa na nani ndugu yangu?
So ni serious, so ni serious hata hapa tulipokaa tu, tuliposimama na wewe nahisi kama naweza kama tuna polisi muda wote. Sasa ukileta masiala nitawapigia simu.
Kaka, okay, acha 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 ndugu yangu, acha acha ndugu yangu, acha ndugu.
Ngoja niwapigie simu.
Wamebandika wapi? Wamebandika wapi?
Unataka kuniuliza tena mimi? Ngoja niwapigie simu ili wewe
Basi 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 acha kaka, acha acha.
jikatae huko mwanangu, wewe unataka kuniingiza mimi kwenye matatizo. Mimi mwanangu ugali mtamu, mimi nahangaika hivi mwanangu mazingira, napigana issue zetu kwa fundi huko mradi maisha yaende, wewe unaletea habari zako za kijinga kijinga.
tafuta.
Salama vipi? Salama ndugu yangu. Ndugu yangu, unajua nyinyi maasi ni watu wa amani sana. Nilikuwa naomba unisaidie simu yako, kuna mtu wangu nimpigie kwa simu yako.
Lakini mbona rahisi hilo? Nishaibiwa sana simu.
Amna ndugu yangu, naomba tu uniamini. Kuna ndugu yangu tunampigia hapa hapa yani. Hapa hapa ndugu yangu.
Bado nahisi moyo bado nahisi, maana kuna cha sio rahisi, siwezi kapita na moyo kautoa, kapita na moyo kaungoa, kapita na moyo kautoa, kapita na moyo kaungoa. Nimefunika kafunua ugonjwa kashajua malezi ya mama na baba, aniache kwangu yanaleta lawama, kwangu yanaleta msiba, mapenzi si ya kawaida. Nimeshafosi mama mkwe anipende, si lolote wapi.
Nimeshafosi baba mkwe anipende, si lolote wapi.